Hello and how are you, my friend? Today I welcome you back to my channel. I greet you wherever you are. Receive my greetings and welcome back. If it is your first time, kindly feel free to subscribe to this channel. I'll be a blessing to me and you'll be notified when I post new videos. This morning I want to share with you some of the signs that your marriage will work. The reason as to why I emphasize much concerning marriage is because kuna kisungumkuti katika ndoa. Like kuna mambo mengi sana yanayoendelea katika ndoa. Kuna wengi ambao hawaamini ya kwamba kuna ndoa thabiti, ya kwamba kuna msimamo katika ndoa. Like wengi hata wameenda to an extent ya kusema marriage is a scam. Like watu wamekuwa disappointed kwa marriages sana sana sana, and you find that those who are in wanajaribu kutafuta njia za kuwafanya waondoke kwa yale majukumu ya ndoa na the torture they have received from a marriage institution. Unapata they have no peace, wanatafuta vile wanaweza come out of that. Na kuna wale wengine hawajaingia, so unapata like they are not willing to, because kama wale wako ndani wanataka kutoka, wale wako willing kuingia na wao they fear. So unapata it's good tuongee haya mambo ya ndoa, na by the grace of God I've been speaking about them. And kama umekuwa ukifuatilia video zangu, naamini ya kwamba kuna mambo mengi umeweza kujifundisha kutoka mahali hapa, and nakusihi ya kwamba usichoke, maana sifanye haya mambo kwa sababu najua, sifanye haya mambo kwa sababu niko na experience yoyote mingi or something, ni vile tu ni neema ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, kama vile ambavyo nimesema, nataka kuzungumzia some signs, like utajuaje ya kwamba ndoa yako itasimama, utajuaje ya kwamba relationship yako itadumu. So stay tuned until the end of this video, and I'm sure you'll be blessed. So sign number one, it's how you speak to each other. How you speak to each other, like how you respond to your husband, how you respond to your wife, how you respond to your fiancé and all that. So unapata ya kwamba kuna wanawake wengi hawajui to handle their husbands when it comes to communication. Like they don't care how they respond, they don't care how they communicate. Like unajibizana na bwanako, unamjibu tu vile unaweza jibu your brother or any other male friend. So unapata you don't know that that one is your husband. So how you communicate. Kuna wengine they are very humble. They know that husbands should be treated as kings. Like they don't compare their husbands na wanaume wale wengine, their dads or their male friends. They know those are their husbands. So vile ambavyo unazungumza, unaongelesha mume wako, unaongelesha mke wako. Kuna wanaume wengine pia they do not know how to treat their wives like queens. Wewe unaona tu your wives like your sister. You've grown together with your sisters, your siblings. So unaanza kutreat wife yako kama, how I say, like she's one of your sisters or your girlfriends or something. Your wife should be treated like a wife. Unamtreat, you should treat her like a queen. So vile ambavyo unamuongelesha mkiwa pamoja, inaweza kuwa mnajadiliana over an issue, inaweza kuwa mnajadiliana, inaweza kuwa mnaongea mbele ya watu wale wengine, how you talk, even how you talk concerning your husband, akiwa ako mbali, akiwa around. Kuna waume wenye kazi yao ni kusengenya their wives, kuna wanawake kazi yao ni kusengenya their husbands in front of the other people. They just talk ill, they just reveal their secrets za home kwa watu wengine. So vile ambavyo unaongea mkiwa na bwanako wawili, mkiwa na mke wako wawili, mkiwa na the person you are planning to have as a wife or a husband wawili, ama mkiwa mbele ya watu, will be able to tell whether you will move far ama relationship yenu itaenda mbali.
So you should do everything in a mature way. Si kila kitu unaongea mbele ya concerning your wife mbele ya watu. You should not correct even your wife mbele ya watu. You should not correct your husband mbele ya watu. Doesn't matter how much amekuhurt or something. You should mature up na ujue ya kwamba kuna pahali mnastahili muongelee haya mambo na ya kwamba si lazima muongelee mbele ya watu. So how you speak, how you treat your husband when it comes to communication, how you treat your wife in matters of communication matters a lot, and people will be able to tell whether your relationship will last ama itaisha. So the other point, number two, it's how you deal with your chaos, how you deal with your chaos, how you deal with your disagreements, and how you deal with your bad reports. Like mkiwa watu wakikam pamoja kuishi, like husband and wife or those who are planning to enter marriage, watu kuwa na expectations mob, na most of the time they are not met. Like unapata nilikuwa na expect kupata hili alijatendeka. Like tuko tu, we could be newly married, tunaweza kuwa tumekaa kwa marriage kwa muda. Si ripoti zote zenye tutapata zenye zitakuwa, ama si ripoti zote mtapata zitakuwa mzuri. Some of the times also you'll disagree. Si kila time, marriage is not a bed of roses. Kwa wale ambao wanaingia pale hivyo wakitarajia everything will go smoothly as they expect, haikuangi hivyo. Like lazima kutakuwa na panda shuka za life, lazima kutakuwa na kupitana, 'cause mmepatana huyu mtu akiwa grown up, we pia uko grown up. So kuna mambo yenye mta have kudiffer. Kuna chaos zitatokea in between katika marriage yenyu, from family members, from in-laws, from friends and all that. How you will handle those chaos, how you'll handle your differences, how you'll handle your bad reports when you receive them, hiyo ita determine whether mtakaa kwa muda ama relationship yenyu itaisha. Like unaweza pata kuna watu wajuangi ku like you don't know how to solve issues. Like wengine hata unaweza pata ripoti, lakini vile ambavyo unaihandle, vile ambavyo unaisettle, like unaona ni kama it is the cause, your wife is the cause or your husband is the cause. Wakati ambapo ameinukiwa na watu wa kwenyu, unadhani she is the cause. You don't know how to fight for your wife, you don't know how to fight for your husband. In other words, you are supporting other people because those who are coming in between, because wakati ambapo mmepatana, remember you as a wife umeenda kwa wenyewe, let me use that word. So by the time ukubalike mahali pale, it may take time. So kutakuwa na mambo yenye yatatokea in between. So as a husband, if you are not wise on how you'll settle those matters za kuto eleanwa, disagreements and all that, from wherever they may come from, because they have to come, how you settle them. If you fight for your wife, if you show your people that your wife is your wife, if you show your people that they should receive your wife the way she is, then it shows that uko determined kukaa naye for the rest of your life. Wengine hata inafikanga mahali if you don't feel like watu wa kwenyu wanakubaliana na wife yako or something, inaweza kuwa wazazi hata wataki mkae pale because maybe you did not marry from their tribe, or the tribe they wanted. Maybe you did not adhere to maybe what they said. Kuna watu wenye huwa wanaenda kubuy land elsewhere. That shows that you love your wife and you are determined to live with her. So how you settle those differences itaonyesha whether mtakaa ama mtaachana. Number three, the amount of patience you have for each other. Like vile nimetangulia kusema, wakati umepata huyu mtu akiwa ya grown up na wewe pia uko grown up, kuna mambo zenye zita come in, ama when in the midst of you living together unapata like mambo hajaenenda vile mli expect, like huyu hajaajiriwa, kazi imekuja ikaisha. Kuna vitu zenye you have to be patient with the other party. Inaweza kuwa you expected to get a child, mtoto hajakam ile time mli expect. Are you going to be patient with your wife ama utamfukuza utafute mwingine? You as the wife, are you going to be patient with your husband ama utamuita majina yote na uende kutafuta mtoto kando? You understand? Like how The level of understanding, how you understand your partner will be able to tell kama mtakaa ama mtaachana. So it's good to be patient with your partner. It's good to be patient. And patient ainanga muda. Huwezi sema nitangoja like for 5 years, nitangoja like for 10 years, zikiisha ni hivyo. Patience ainanga ile duration, like I will wait until this time. You just have to be patient if you love that husband, if you love that wife, if you love your partner. Then the level of understanding, lazima umwelewe, 'cause kama utamwelewa ni nani atamwelewa? So the level of patience and the level of understanding ita determine whether mtakaa ama mtaachana. Then the last one is how much time you spend together. How much do you spend with your wife? How much do you spend with your husband? Like kuna wenye, like wakati they are in courtship, they can spend all the time together. Even if they are not physically meeting, they can do it over the phone. But the moment you come, sasa mshaanza kuishi pamoja as husband and wife, hiyo communication inaenda low. Like unapata you can spend a day hata mjajuliana hali. Like unaweza pata mmekaa, the husband ameenda kwingine kando ama mbali na wife, ama wife ameenda, you stay apart for some time. So unaweza pata maybe ni job umepata outside the country. Wengine wanaenda wanaacha their husbands, their wives. Some other time you leave a very young couple, you leave a very young partner, unaenda simply because unataka kufanya kazi. Sijasema kazi ni mbaya, but then the more the time you spend together, because huyu mtu usinidanganye ama usijidanganye kwamba hauna hisia. You feel and you feel that you want to stick together, you want to stay together, you want that person to be near you. Na kama hako, there's someone will come and replace her, there's someone will come and replace him. Okay, I'm not here ndio tuweze like kujadiliana, like my wife ako hivi ananiamini, my husband is ako hivi ananiamini. As much as this couple is young, most of the time haikuangi rahisi kuvumilia kwa muda mrefu when the other partner or the other party is far for a long time. So the much time you stay together with him will matter whether relationship yenyu itasonga mbele ama itaenda itadumu ama itavunjika. So create time for your partner, create time for your wife, create time for your husband, involve her, ensure that you are in touch with her when it comes to communication, when it comes to the I mean, you even if you are not physically together, ensure that you chat her, ensure that you call her over the phone, ensure that you don't distance yourself from your partner. Yeah. So the much time you allocate for your partner, the much time, how much time you allocate for your partner will determine whether mtaenda mbali ama relationship yenyu itavunjika, because most of the time unapata like mtu anasema huyu anipendi, hata kwa vile naona amejidistance ni kama ako na mtu mwingine, kulingana na vile naona hataki hata nimkaribie, nikimwambia nataka kwenda place anafanya job, ananipea hizo, anaforce phone, ananiambia nikuje time ingine or something, inaonekana kuna mtu mwingine. And in real sense hizi vitu zina end up kukuwa true. So unapata it is true that umepata another person. Tumeona hizi vitu, wengine hata wameoa kwa harusi, haijakaa kwa muda, ameacha wife yake, ameenda in the name of job, then all of a sudden tunamuona kona mwingine. Well, ili hali msichana mwenye ameachwa ako very young, ndio hata alikuwa amepata mtoto wa kwanza, wa pili, very young. So kindly stop these things. If you want to know that your relationship is going to stay, if you want to know ndoa yako itadumu, utakaa na huyo mtu for the rest of your life, then you'll be able to tell from those four signs, those four signs, because huwezi jidanganya, huwezi jidanganya, ndio huwezi danganya watu. Watu wanaona tu vile mna relate. So ndio unapata like most of the marriages don't last long. Kuna zenye hata zinaishanga during honeymoon, kuna zenye hata zinakuwa over after like 2 years, 1 year, zingine 5 years, 10 years, wengine hata wana break after 20 years. Unashindwa, this should be grown up in this thing, but then wanaachana, they divorce.
We've seen people divorcing even at 30s, 40, 4, I mean, after 30 years of marriage, 40 years of marriage, 50 years wanaachana. So unashindwa what is happening. Wengine wanakaa pamoja kwa sababu ya kuvumiliana, just because they had ama wako na watoto pamoja. So my viewer, wherever you are, you could be you are married, could be you are not married. Could be what in whatever category that you are in. Please, kama uko kwa ndoa, linda ndoa yako, linda mume wako, linda mke wako. For those who are not yet here, please ensure that you do it wisely. Maana this is not something that you're just coming to test waters then you go. May God help us. He is the one who started marriage institution. And plans za God si watu waingiane tu and then waachane tu. The Bible says God hates divorce. Kama umeingia, tafuta mbinu ambazo utaishi na huyo partner wako the rest of your life. Na kama wewe uko pale kazi yako ni kuvunja ndoa za wengine, you are dead. Wewe ni kifo. You should stop that kind of behavior kama hautaki kukufa. So today I was speaking about those four signs that will be able to tell whether a marriage will last or it will just break within a very short time. So I thank you so much for viewing. May God bless you. Continue following me for more videos. Watch my prior videos. Be a blessing to me. Kindly, if you have not subscribed to the channel, subscribe. And for those who are asking or you could be having any question, kindly may we interact in the comment area section. May God bless you. May God do you good. If you have not subscribed, please do it, and God will bless you. Until next time, shalom.